Platform Show. Platform Show.
Okay, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribishe ikifuata kituo hichi ambacho huwa kinakuletea update zote za kimichezo, za kiburudani pamoja na zile za kijamii. E bana, tupo kiburudani zaidi leo hii hapa tupo maeneo ya Bwiza. E bana, tumekuja kumcheki mwanangu au ndugu yangu Bidondo. E bana, inasemekana kwa huu mwamba kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi anavifanya, unaona. Kama umepitia kwenye akaunti zake hususan ya YouTube utakuta kuna vitu kama komedi, kuna nini na nini, afu mwamba na muda mrefu sana atoi ngoma. Lakini kuna ishu nyingi, nyingi sana kuhusiana na huu mwamba ambazo zitakuja kufurahisha sana kwa sababu ni kama exclusive kumrazi exclusive sehemu ambapo haujawahi kuzisikia, kwa sababu mwamba ana vitu vingi, mwamba ana mambo mengi ambayo huwa anayafanya, huwa yanaburudisha na kufurahisha. E bana, tupo maeneo ya nyumbani kwake na leo hii tumekuja kumwangalia angalia kwa sababu inasemekana kwamba muziki kauacha. E bana, ndugu mtazamaji, huyu ambaye mnamuona na chati chati hapa ni mke wake, lakini inasemekana kwamba mwamba sasa hivi amefikia kwa mke wa tisa kwa mujibu wa taarifa ambazo wadau na wambea wanasema, lakini tutakuja kuchonga naye, tutajua, tutafahamu kila kitu, kama ni wa tisa, kama ni wa nane, tutajua. Bidondine, habari za saizi?
Salama, uko sawa?
Nipo vizuri.
Ya, nami niko sawa.
Upo poa?
Ya.
Mtoto mwanya.
Asante.
Bidondo na faidi sana.
Asante.
E bana, tumekukuta hapa, upo barabarani tena nyumbani kwako, lakini hatufahamu kwa nini upo barabarani sasa hivi. Unaangalia mwanaume ambaye atakaye kutongoza au imekuwaje?
Ah, na mimi natongozwa tena. Shakuwa mama lao. Niko nauza omo.
So unataka kuniambia unauza?
Sabuni ya Biopower ndio nafanya saizi. Yeah.
Maisha yamekutupa mpaka unauza, si mngekuwa tu mabrand ambassador una mume superstar?
Da, vinawezekana lakini kwa sasa sikujaliwa. Sikujaliwa kwa kweli. Lakini inshallah.
Yaani mmefikia hatua mpaka mnaanza kuuza sabuni. Yaani hii hapa unajua hii tafsiri tuitafsiri kwamba ni kufilisika au ni tutafsiri vipi?
Kwa nini kufilisika? Wa kufilisika hawauzi kitu. Kwa hiyo mimi ni kama kwangu ni biashara, si kufilisika. Ndio.
Eba, tuambie kwanza mume wako bana, baadaye tutamtafuta kwa sababu ameniambia yupo hapa. Kipindi nakuja hapa ameniambia nitampata hapa, sijui kama yupo au hayupo.
Ah, yupo utampata.
Yupo? Haujamficha?
Kwa nini mfiche? Hakuna kitu.
Hamna kitu. Kwa hiyo unaweza ukatuitia naye aje tu hapa moja kwa moja.
Yeah. Hata atakuja, wewe sasa kusikia. Yeah.
Eh bana, niambie sasa kwa sababu mume wako inasemekana kwamba ameacha muziki. Kabla sijamuuliza hilo swali, na nataka nijue kwa upande wako wewe, muziki ameacha kweli?
Ataachaje kwa mfano? Yeye ndio kazi yake, ndio kila kitu kwake. Yani mziki uko yani mdamu, ataachaje?
Hawezi kuacha.
Ya, wanajua wafanzi wake kama vitu vipya viko tena, ametoa vitatu vya kuungikana. Msanii gani ashatoa ngoma tatu direct audio video?
Hakuna.
Hakuna kama yeye.
Mbona wanafanya wengi wengi sana hapa?
Tatu sijawahi kusikia. Wanafanya moja moja, lakini siku moja akatoa video tatu. Haijawahi tokea, ni Bidondo Love tu peke yake. Yeah.
Hebu tupe kwanza, tupe siri kwa sababu nimemwona jamaa aliacha muziki kuna kipindi fulani kama mwezi mmoja hivi kama sijakosea, akaingia kwenye komedi. Hivi wewe ulimshauri aingie kwenye kuchekesha?
Ah, kwanza yeye kawaida yake ni mwanamuziki afu ni comedian. Anajulikana hiyo kitu. Yeye anafanya vitu viwili. Kwa hiyo yeye kwenda kwa kucheza comedy, mimi nazoea hata muziki wake una comedy. Kwa hiyo ni vitu vyake hivyo. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba ni vizuri kile ambacho unakifanya umependa au kuna kichochote kile ambacho unahisi kwamba wewe kwa upande wako, kwa sababu mwamba kuna vitu ambavyo anavifanya mle, anavaa vitu vya ajabu ajabu, mara amejipaka sijui nini marangi rangi nini.
Mimi kwa upande wangu kwanza mimi ni fans wake wa kwanza. Yeah, yani yeye akifanya kitu ni kwanza natakiwa mimi kwanza nikipende. Au wengine wataona baadaye. Sasa mimi nikishalizia nahisi hakuna ubaya. Anaweza.
Hivi hapa majirani huwa wazungumzi bana, mume wako bana yupo bana, ni mtoto anafanya vitu vya kijinga.
Hawajawahi kusema kitu kama hicho kwa sababu hata wao wenyewe wanafurahia. Anafanya vitu vizuri.
Lakini kuna ambao inasemekana kwamba Mwamba ana wanawake wengi sana yani.
Ya mimi hao wanawake siwajui, najojijua ni mimi peke yangu, hao wengine mimi sina habari nao.
Hata yeye mwenyewe huwa anasema kwamba mmefikia 9 sasa hivi.
Na mimi hiyo sina hata shida. Nachojua na najali uwepo wake tu yeye kama yeye, mengine hainipi pressure.
Na huwa analala hapa kwako kweli au kuna sometime anaweza kapiga wiki hayupo?
Da, hata siku moja hajawahi kulala nje, labda akiwa kwenye kazi hapo sawa, na mimi naelewa.
Na ikifikia hivyo analala nje inakuwaje? Unakuwa na hasira sana.
Hasira za nini? Kwa sababu kwanza kazi zake zinatakiwa alale nje. Kwa hiyo
Sasa unakuwa unajuaje kama amelala kwenye kazi wakati anaweza kwaenda ameenda hivyo?
namwamini naye pia ananiamini.
Msanii yule.
Sina hata shida. Sasa kwani atafanyaje? Hakai huko, atarudi nyumbani. Mwanamke kujiamini. Yeah.
Mwanamke kujiamini.
Yeah. Sasa naendaje kwa mfano? Sasa tarudi.
Bana wanawake, unamsikia mke mkubwa anasema ni kujiamini.
Yeah,
Sasa tuambie, sabuni zako tumeziona ambazo unauza. Mashallah, Mungu awajalie.
Amin.
Naona mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Faida ipo lakini
Ya faida ipo tena nyingi. Kwa sababu ningeona kama vitu havina faida singehusika navyo. Ningeacha tu ikapita, lakini kwa sababu niliona kitu kizuri afu kina faida nzuri kwangu nimeridhia, ndio maana nauza.
Hivyo mtaji ni wako wewe au
Amna vitu ndawezi. Hii ni mtaji wangu mimi kama mimi, wanawake kujishughulisha, sio yeye.
Kwa hiyo yeye hahusiki hata kidogo.
Yeye ananisapoti kwa sababu mimi na hata mimi pia namsapoti, lakini ni vya kwangu.
Bana, mimi naona kwenye peji zako, kwenye magrupu zako nini wewe unamsupport mume wako bana. Bana nikupe kwanza big up sana kwa hili.
Na asante sana. Yeye ni mume wangu, lazima alafu mimi fanzi wake mkubwa. Natakiwa kumsapoti kabisa.
Okay. Bana, sisi tunaomba utuitie kwanza mume wako kwanza. Aje na yeye tumuulize mawili matatu maana mambo ni mazito sana.
Okay, mtaongea? Muongee.
Wewe unatakiwa umuite umwambie bana mume wangu njoo bana, wa jamaa wanakuhitaji kwa sababu wakati unaomba kuna kipindi huwa anakasirika, ukimpelekea kamera hivi anakutwanga.
Hawezi kutwanga bwana.
Hawezi.
Nyinyi ni watu wetu, afu mabosi zetu. Tunafanyaje kwa mfano?
Kama jamaa mkali sana.
Hamna, si nyinyi ni watu wetu. Hatuwezi kakwa.
Maana kuna kipindi fulani nitaka kupigwa, ilikuwa maeneo ya kama ni sijui barabara ngapi ile.
Basi ukizingua atakutandika.
Nitaka kupigwa. Mpaka mashabiki wakasema huyo mwamba kule utafanya naye interview tena kwa mara nyingine. Ndio maana naomba wewe unisemee.
Yeye atakukaribisha, mtaongea.
Bana, ndugu watazamaji, Bidondo yupo hapa ya maeneo, tunaye hapa na kama nilivyokuambia mimi bana, jamaa huwa kuna kipindi fulani kama unakumbuka, kama miezi mingapi au miwili au mitatu tuliokufanya naye interview maeneo fulani hivi, pakawa sijui kuna tatizo kama unakumbuka. Sasa mwamba tulikuwa kidogo hatuelewani elewani bana, kamera yenu nitavunja sijui na nini, ikawa ni tatizo, lakini tumepata baraka za shemeji yetu hapa, huenda kaka yetu akawa kidogo mlaini, tukafanya naye interview tukajua mawili matatu kuhusiana na yeye. Bana, sasa hivi ndio ameacha muziki, ameingia kwenye biashara hii hapa, tutajua.
Hajaacha muziki. Wewe vipi muziki hajaacha na kuacha sio leo mpaka afe. Acha kuwa unasema hivyo. Sipendi.
Hivi mmefikia watoto wangapi sasa hivi?
Wanne.
Watu hakuna kuongeza tena au umefika mwisho hapo?
Inshallah. Mungu akipenda ataongeza hata 10.
Na unapenda kufika mpaka 10?
Yeah.
Sasa wewe ni mwanamke wa aina gani? Watu wanasema watatu tu inatosha, wewe unaniambia mpaka 10.
Inatokana na mwanaume nayemzalia. Akiwa ni mbovu basi wewe utamwambia basi. Kwa hiyo mimi naliza.
Ubovu wa mwanaume uko vipi?
Abo wako wanaume ambayo hawa ukimzalia unajuta.
Tueleweshe.
Kwa hiyo mimi kuzaa naye sijuti. Najivunia.
Anatoa gharama kama kawaida.
Yeah, vitu viko sawa kwa kweli.
Kiko sawa.
Yeah.
Na upande wa tuseme katika hali ya kutafuta mtoto mambo ni mazuri.
Ndiyo tuko poa. Yeah.
Hakuna malalamiko, maana wanawake nyinyi mna mambo mengi. Mume wangu.
Hakuna hata shida kabisa, tuko vizuri.
Nini? Hivi ongereni.
Miaka 10 wewe unafikiri ni mchezo?
Hakuna ni matatizo sijui sifikaki kileleni.
Amna, miaka 10 ni mingi nakuwa tushashibana, yani tumeshibana kiundani.
Kileleni unafika kama kawaida.
Ah, sina hata shida.
Sasa hawa wanawake ambao wanalia mara nyingi wanalia sana kwamba hawafiki kileleni. Sasa inakuwaje? Kitu gani ambacho huwa kinatokea?
Ah, mi sidhani kama hiyo kitu inaweza ikatokea kwa sababu mtu kaona hakuridhisha au mwendani. Ondoka tu mapema, usingoje miaka ipite ndio uje kulalamikia wazazi au ndugu majirani. Hapana.
Mpaka na kikao tu tunawekewa bana.
Ah, huyo ni ujinga.
Sifiki, sifiki.
We mpime mara kwanza, ukiona kitu hakijipi basi we sepa.
Sepa. Pale pale bado hamjaoana.
Ndiyo, nataka ujionje kwanza uone kama inawezekana.
Wewe unatufundisha vibaya wewe. Wewe unatufundisha vibaya kwa kweli.
Ndiyo. We jionje, bana, vitu ni sawa. Haya tubakie sasa.
Kweli wao kutufundisha haya kweli haya.
Mimi nawaambia sasa, kwa nini siwaambii? Usingoje ukushafika huko anze kuita ba bibi, ba jomba, hiyo ni kuaibishana. We pima kwanza, ukiona kitu kinajipa, haya.
Miaka 10 si haba, lakini hakuna mapungufu kidogo, maana kipindi kwa kijana kijana sana hali ilikuwa labda ni tete, sasa hivi labda imepungua kidogo.
Hiyo iwage inafika kwenye ndoa inapungua, inapanda, kwa hiyo tunakuwa tunajuana tu. Yeah.
Haijafikaga mahala kwamba inasema bwana, amenizidi huyu mwamba ataniua.
Hiyo lazima ifikie kwa sababu mwanaume lazima akuzidi tu siku zote. Kama wewe ukimzidi unasikia mambo yataharibika. Taonekana sasa huyu vipi?
Hebu kwanza tupe faida kidogo. Unampa chakula gani mpaka inafikia hali kama hiyo?
Na yeye kawaida ni kile kile tu, wanaume mnakula chakula hicho hicho, hakuna ni wali, maharage, nyama, chapati basi.
Cha wapi? Maana tumezoea hiyo tu.
Hiyo tu.
Bana, hakuna hata dawa fulani ambayo
Hamna dawa, hakuna dawa.
hakuna hata vitunguu swaumu sijui nini.
Hiyo ni viungo vya chakula.
Viungo vya chakula. Naona labda unamkorogea korogeaga nini ili apate hizo nguvu ambazo watu wanadai kwamba zipo.
Amna, yeye kazaliwa na nguvu zake, mashallah, Mungu akamjalia basi.
Kwa watu ambao wanaweza kuwa na matatizo kama hayo, wewe unaweza kuwaambia kitu gani? Wafanye nini?
Kwa sababu najua kuna madokta wanaweza kuwatunza vitu vikajipa. Yeah.
Wewe hauwezi ukawasaidia?
Mi kwa sababu si mganga. Sasa mimi ndawasaidia nini?
Basi kuna waga zile zetu za Kiswahili, za Kirundi, unatusaidia.
Mimi kwa kwetu Warundi hivyo vitu sijawahi kusikia.
Changanya hivi maji, fanya hivi.
Labda wenzangu wa huko Uswahilini wanajua hiyo kitu.
Kweli? Da, bana, shukrani sana bana, tumekuta kazini hapa.
Ndio sana.
Nadhani Mwenyezi Mungu atakujalia biashara itaenda vizuri. Bana, sisi kama Platform Show bana, tunakuja kununua hapa. Si ni barabara ngapi hapa nyumbani?
Hapa ni barabara ya pili namba 72, ndio nyumbani.
Okay. Bana. Ya pili.
Numero 80.
Aha, 82, 82. Lakini kwa wale ambao mnapafahamu kwa marehemu mwanamuziki wa kitambo sana Soso K. Kama unapafahamu ni jirani kabisa, yani ni jirani. Kwa hiyo unakaribishwa hapa uje upate mzigo. Kwa hiyo hapa kuna kufua, kuna kuoga, vyote tunapata hapa. Sabuni za kuoga, kufua nini?
Ndio zote zipo.
Okay. Vizuri sana. Sisi hatuna la ziada, kama kuna chochote ambacho cha kuongezea unaweza tukatupa.
Mimi ziada ni kuwaheshimu wafanzi wetu, mabosi zetu kwa mlipo abo mubahwe mu mateka yanyu.
Okay. Kirundi mimi nakosaga mtu kunifunza Kirundi jamani.
Bo je ndi umurundi kazi, nagomba mbwire abafanzi ba Bidondine, abafanzi b'umuziki ndundi, abafanzi b'iyi televiziyo iri ngaha, mwese ni mwubahwe mu buryo bwanyu aho muri hose. Yeah.
Shukrani sana.
Asante nawe pia.
Platform Show. Platform Show.